Taasisi ya The Desk and Chair Foundation katika mwendelezo wa kufadhili visima vya maji safi mkoani Kagera, taasisi imekabidhi kisima namba 796 katika kitongoji cha Lukilo, kisima ambacho kinanufaisha zaidi ya watu 342 kwa siku.
Kwa majina naitwa Beata Edwin, ni mkazi wa Lukilo. Nawashukuru wafadhili kwa ajili ya kutuletea kisima hiki. Tulikuwa tunasumbulika na vyanzo vya maji, kwa hiyo nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Joanita James Alfred. Tunashukuru sana wafadhili waliotuletea kisima hiki cha maji, maana kipindi cha kiangazi tulikuwa tunateseka sana na maji. Tunashukuru sana, asanteni.
Kwa majina naitwa Pamela Gerazi, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Lukilo. Tunawashukuru sana wafadhili waliotuletea mabomba mradi huu wa maji. Tulikuwa tunapata shida kwenye kipindi hiki cha kiangazi. Tuna jumla ya kaya 60 ambayo tutaendelea kunufaika na mradi huu. Tunashukuru sana.
Mimi kwa majina naitwa Alois Sebastian Katunzi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Bwemera. Kwa ujumla wake nashukuru mradi tuliopata tuliopokea wa maji ndani ya kijiji Bwemera kwa kutunufaisha kupata maji, maana tulikuwa naanza na changamoto sana ya maji ndani ya kijiji. Iwapo tunapofikia wakati wa kiangazi, maji yanahangaisha akina mama, wanahangaika na maji, kupata maji inakuwa ni kero. Vile tunashukuru mradi ulioingia ndani ya kijiji kwa kutunufaisha. Tunazo kaya 200 ndani ya kijiji kizima, tunazo vitongoji vinne. Tunaanza na Rukara, tunaingia Nyamuganja, tunaingia Mtukula na Lukilo. Hapa tunahitimisha na kitongoji cha Lukilo kilicho na kaya 60 na wakazi ndani ya kitongoji hiki 200. Tuna jumla ya wakazi ndani ya kijiji 10,064. Bado mahitaji ni mengi ya maji. Tunaomba kama kuna uwezekano wa kutupatia visima vingine vya maji ili tupunguze hadha ya maji, tuendelee kunufaika na maji, tuendelee kuimarisha akina mama wasihangaike na maji. Tunatoa ndoo kichwani. Tunamshukuru Mama Samia kwa uongozi wake alionao ndani ya serikali ya Tanzania kwa kuwapenda wananchi wake. Bado anazidi kutuboreshea maji tunapata kutumia miradi kama hii. Tunazidi kushukuru, tunashukuruni, tunazidi kuomba misaada mingine, misaada ya maji. Tunasema asanteni.
Majina naitwa Anisia Julius Ndibalema, mtendaji wa kijiji Bwemela, kata Bugandika. Kwa kijiji Bwemela tuna vitongoji vinne: Nyamganja, Lukilo na Mtukula. Tulikuwa na shida kubwa ya maji, hasa kile kipindi cha kiangazi ambapo wananchi huwa wanahangaika kupata maji, kufuata maji sehemu mbalimbali. Wanawake wanaamka asubuhi na mapema, wanaacha familia zao, lakini tunawashukuru wafadhili kwa kufika kwa wakati. Kwa ushirikiano wao wameonyesha ushirikiano wa kutosha, kwa sababu visima vimetengenezwa kwa kila kitongoji kulingana na idadi kubwa ya watu ulionaye kwenye kijiji, kulingana na mwenyekiti alivyoongea kwamba bado tuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo tunawaomba wafadhili, mkienda kule mkurugenzi wa idara hii mwapelekee taarifa zetu kwamba bado tuna uhitaji wa maji, lakini sio maji tu, tuna shida zingine kama za shule, shule zetu zimechakaa. Chochote mtakapokiona tunawaomba mrudi tena kwa mara nyingine. Kwa machache haya niwashukuru sana na niwaombe tena siku nyingine muweze kukaribia. Asanteni na karibuni kwa wakati mwingine.